Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645.
Kujiachia kwa ajili ya wananchi kupata habari. Kwa hiyo tulipofungua kesi mwaka 2017, mwaka 2019 tarehe 28 Machi, Mahakama ya Afrika Mashariki First Division ilitoa hukumu, na katika ile hukumu ile kesi tulishinda. Tuliposhinda, serikali ya kufurahishwa na ule uamuzi, tarehe 11 April 2019 walitoa notice ya kukata rufaa. Sasa kulingana na kanuni za mahakama, ndani ya siku 30 kutoka kutoa taarifa ya kukata rufaa unatakiwa upeleke rufaa. Sasa mpaka Disemba mwaka jana tulipopeleka maombi namba 5 ya 2019, serikali ilikuwa haijakata rufaa, na ndio maana sasa leo tumekuja kusikilizwa tukiwa tunaiomba mahakama iondoe hiyo notice ya rufaa, kwa sababu kila tukifuatilia serikalini ili kutekeleza uamuzi wa mahakama wanasema kuna rufaa wakati hakuna rufaa yoyote. Kwa hiyo leo mahakama imetusikiliza na imeahidi kwamba itatoa uamuzi wake tarehe 9 mwezi wa 6 kuhusu nini itaamua kuhusu hatima ya hiyo notice ya rufaa. Maana mpaka leo hakuna rufaa na notice ipo, na hiyo notice inakuwa ni kikwazo katika kutekeleza uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo ndio tulichosikilizwa leo mbele ya jopo la majaji watatu wa Mahakama ya Rufaa ya Afrika Mashariki. Na leo Mahakama ya Afrika Mashariki kitengo cha rufaa ilikuwa inasikiliza maombi yetu ya kuomba kufuta taarifa ya kukata rufaa iliyotolewa na serikali dhidi ya kesi yetu namba 2 ya mwaka 2017 tuliofungua kupinga sheria ya huduma za habari au Media Services Act ya 2016, kwamba hii sheria ilipotungwa tuliona ina ukakasi na inaminya uhuru wa habari kwa kiasi fulani na uwanja mpana kwa waandishi wa habari na vyombo vya habari kuweza kujiachia kwa ajili ya wananchi kupata habari. Kwa hiyo tulipofungua kesi mwaka 2017, mwaka 2019 tarehe 28 Machi, Mahakama ya Afrika Mashariki First Division ilitoa hukumu, na katika ile hukumu ile kesi tulishinda. Tuliposhinda, serikali ya kufurahishwa na ule uamuzi, tarehe 11 April 2019 walitoa notice ya kukata rufaa. Sasa kulingana na kanuni za mahakama, ndani ya siku 30 kutoka kutoa taarifa ya kukata rufaa unatakiwa upeleke rufaa. Sasa mpaka Disemba mwaka jana tulipopeleka maombi namba 5 ya 2019, serikali ilikuwa haijakata rufaa, na ndio maana sasa leo tumekuja kusikilizwa tukiwa tunaiomba mahakama iondoe hiyo notice ya rufaa, kwa sababu kila tukifuatilia serikalini ili kutekeleza uamuzi wa mahakama wanasema kuna rufaa wakati hakuna rufaa yoyote. Kwa hiyo leo mahakama imetusikiliza na imeahidi kwamba itatoa uamuzi wake tarehe 9 mwezi wa 6 kuhusu nini itaamua kuhusu hatima ya hiyo notice ya rufaa. Maana mpaka leo hakuna rufaa na notice ipo, na hiyo notice inakuwa ni kikwazo katika kutekeleza uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo ndio tulichosikilizwa leo mbele ya jopo la majaji watatu wa Mahakama ya Rufaa ya Afrika Mashariki.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Kamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.